Yeah, bana, bado tupo kwenye red carpet. Bango ni nene sana, pati la taifa la mwanaitu Rich Msafi kutoka pale East Africa Radio. Na leo bana, imekuwa kama surprise. Huyu ni shabiki yake mkubwa sana ambaye anasikiliza pia East Africa Radio, anamfuatilia sana Rich Msafi na yupo hapa kwenye bango, ananambia ametoka Morogoro Msamvu. Tapiga naye stori nyingi sana, atuambie imekuwaje mpaka amefika hapa. Baba shwari.
Bwana, nashukuru ndugu yangu mtangazaji. Kwanza Mungu akupe maisha marefu kwa kuniona. Mimi naitwa Alizi K kutoka Msamvu, Morogoro, ni mdau wa media Tanzania. Kwanza mimi nimetoka Morogoro leo nimekuja huku kuja kumsapoti ndugu yetu Rich Msafi kwa sababu Rich Msafi ni mtu wa watu, ni mtu mwenye imani, ni mtu ambaye anajua utu wa binadamu wenzake. Kwa hiyo mimi ndugu yangu, kama unavyoona ndugu yako, kama hivi mimi sikuzaliwa hivi, nilipata ajali ya gari. Mimi homu Msamvu, nyumbani Morogoro. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwenye daladala, baadaye nikaingia kwenye kenta, nikapata ajali mwaka 2011 maeneo ya Panda Mbili. Lakini sasa wanasema kuna methali inasema Mwenyezi Mungu akikupa matatizo anakupa na mwendo. Mimi japo nimepata matatizo lakini sijakata tamaa kwenye maisha yangu kwa sababu Mwenyezi Mungu bado kaniachia uzima. Na Mungu aniachia uzima, mimi naamini na sababu na mimi mpaka leo kuniachia uzima. Na ndio maana mimi hapa nilipo ni kuna kazi yangu nimetoa, nimemshusha mwanangu Mr Blue na Belle 9. Wimbo wangu unaitwa Nakushukuru Mungu, nishaupeleka kwenye media tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka leo sijakata tamaa na wimbo wangu unafanya vizuri nini. Na kuja hapa kutoka Morogoro kuja huku Dar es Salaam kuja kumsupport mwanangu Rich Msafi. Sababu Rich Msafi waga mimi ananipambania sana kwenye harakati zangu za muziki. Waga mimi naendaga sehemu nikienda kuomba nafasi ya kuperform, Rich Msafi ananipambania, ananipambania kinoma yani kwamba kuna show moja ilifanyika hapa Dar es Salaam. Hapa maana Dar es Salaam ishafanyika show moja. Rich Msafi alinipambania kadri ya uwezo wake. Baadhi ya watu wengine walinikataa, lakini Rich Msafi alipambana kadri ya uwezo wake. Alipambana yani kadri, japo ni sikupata nafasi ya kuperform Rich Msafi, lakini alipambana kadri ya uwezo wake. Mpaka nikamwambia mwanangu Rich Msafi, Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Kwa hiyo kuna siku moja East Africa Radio ambayo media mimi ni mdau wao East Africa Radio. Kuna siku moja alikuwa anaenda juzi juzi, wiki ijayo kama wiki mbili zilizopita, walikuwa wanaenda Dodoma kwenye EATV jogging. Walikuwa na Costa haya. Waga mimi nasikiliza sana radio. Kwa niliposikiza radio nikasikia nikasema kumbe wanangu wanakuja Dodoma. Lazima watapita Morogoro. Morogoro basi kati mkoa ambao Tanzania upo katikati. Kwa hiyo lazima ukitaka kwenda Dodoma lazima upite Morogoro. Kwa hiyo mimi nikaja nikawasubiria pale Msamvu. Kuwasubiria nikaona wanangu wako Puma, watangazaji wa East Africa Radio wote wa crew nzima wa East Africa Radio wako wanaanza Dodoma kwenye Channel 5 na kwenye ATV jogging. Kwa hiyo pale mimi nikaona ndugu zangu, basi nimefurahi, nikaona nikasema ndugu zangu, mimi nilisikia mnakuja mnaenda Dodoma, lakini kutokana na love ya mimi nawakubali nyinyi ndugu zangu, na vile vile ni mdau wenu, na mnanisupport sana kwenye harakati zangu, mnanipaga nafasi na perform. Basi wakanipa nafasi nani, wakanioji pale, wakanifanyia interview na kutokana na Rich Msafi alinitendea wema hapa hapa Dar es Salaam, kuna show mimi alinitendea wema. Lazima mtu maua yake umpe mtu akiwa hai. Unajua si binadamu tunataka maua ya mtu anapewa mtu akiwa yupo duniani. Mtu apewe maua yake akiwa yuko duniani, apewe maua yake. Kwa hiyo Rich Msafi namfagilia sana ndugu yangu. Kwa hiyo nikawaambia siku ya Channel 5, nikamwambia ndugu, mimi kwanza nikawaambia kwanza mimi nawatakia safari njema, mfike Dodoma salama, na pia Mungu awape maisha marefu watangazaji wa East Africa Radio. Kwanza nyinyi mimi nyinyi mnanisupport. Nikaambia hivi, nikawapa salamu, nikamwambia na mpe salamu na Rich Msafi. Rich Msafi mimi ananipambaniaga sana kwenye harakati zangu. Kwa kweli mimi kama Riziki bwana, ndugu yangu mtangazaji, mimi kama Riziki wa Msamvu Morogoro naongea hapa, Rich Msafi namuona mbali sana. Amini maneno yangu ndugu yangu. Namuona mbali sana kwenye maisha yake. Atazidi kupata mafanikio, amini maneno yangu. Na mafanikio atakuja kuyapata. Kama mimi nikiwa sipo nimetangulia mbele zake au kama nipo duniani, atakuja kunikumbuka Rich Msafi, atasema Riziki aliniambia kweli. Namuamini, namuona mbali sana. Kutoka ni mtu ambaye kaumbwa na hofu ya Mungu. Kwa Rich Msafi ni mtu ambaye mtu mwema sana.
Na namuomba Mungu ampe maisha marefu yenye baraka tele katika harakati zake za maisha ya duniani, na anaamini Mungu yuko pamoja na yeye. Naitwa Riziki kutoka Msamvu, Morogoro, mdau mkubwa mdau wa media Tanzania. Na kushukuru ndugu yangu kwa kunipa nafasi. Mungu akubariki, tuko pamoja.
Umetisha sana.
Na kingine cha mwisho, Rich Msafi nilishamwambia juzi, wakati nimesikia ipati yake nilimpigia simu nikamwambia, bwana, nimesikia kwenye redio East Africa Radio ipati yako, mimi naomba nikija huku unipe nafasi ya kuperform. Rich Msafi bila yeye akaniambia, mwanangu Riziki, wewe ni binadamu mwenzangu, njoo Morogoro, njoo Dar es Salaam, mimi nitakupa nafasi na utasimama, utaperform wimbo wako ambao nitaperform wimbo wako ambao huu nimemshirikisha Mr Blue na Belle 9.
Umetisha sana mzee.
Nashukuru mwanangu, ndugu mtangazaji, Mungu akubariki wako.
Pamoja.
Nashukuru.
Bana, kama nilivyokuambia bado tupo hapa kwenye red carpet. It's all about party la taifa la mwanetu Rich Msafi, na kama tulivyokuwa tunafanya mahojiano mafupi na moja kati ya shabiki yake mkubwa sana ambaye ametoka Morogoro, amepanda SGR mpaka kufika hapa Dar es Salaam, Sinza Africa sana Velvet Night Club kwa ajili ya show moja tu ya Rich Msafi ambayo inafanyika usiku wa leo hapa Velvet Club. Bana, endelea kubaki nasi. Leo tunakuletea exclusive zile interview zote. List ya wasanii ni nzito sana na ipo pale pale. Mimi naitwa Bounce_TZ pale Instagram, ni follow nitakufollow back, utakuwa umetisha sana. Hala. Yeah, bana, mambo vipi kama kaa, ladies and gentlemen. It's your boy Bounce right here, King of Swags, Young Kid from Central Zone. Bana, lile tukio ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu ambalo tumefanya promo zaidi ya wiki moja, party la taifa la mwanetu Rich Msafi kutoka pale East Africa Radio Planet Bongo. Siku ndo leo sasa, kilele chenyewe cha party la taifa ambalo linafanyika hapa Sinza Velvet Africa sana. Bana, anaambiwa list ya wasanii ni ndefu sana. Mfalme wa muziki wa Bongo Flava yupo ndani, lakini pia CEO wa Bad Nation namzungumzia Marioo yuko ndani leo, na lile Mwakitalema la Chino Kid pamoja na Rich Mavoko linapigwa hapa leo. Huyu mama na Kill Myself. Sasa hakikisha unafika hapa kama upo Dar es Salaam, lakini pia kama upo nje ya Dar es Salaam pia unaweza ukawahi, kwa sababu muda ndio huu, tuje tu enjoy, tuje tu have a party kwa sababu ya mwanetu Rich Msafi. Bana, mimi naitwa Bounce, nitakuwepo hapa red carpet kama unavyoona, bang ni la kutosha, vibe la 100%. Leo kinawaka hapa mwanangu, so make sure ume tune in ili kupata zile stories zote kali ambapo tutakuwa nafanya hapa kwenye red carpet na wasanii wetu wote, si ndio? Oh yeah.